Umekujia mkono wa Idi, yaani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo.
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Habari ya mjini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali, na leo tunaendelea katika fani ya sarfa, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunakwenda kutazama albabu thani, kwa maana mlango wa pili katika vitendo ambavyo ndani yake zimezidi harufi tatu katika harufi za asili. Albabu thani, mlango wa pili, tunasema ifau ala yafau ilu ifialan, kwa maana ifau ala alifanya sana, yafau ilu anafanya sana, ifialan kufanya sana kabisa. Tunaona sawa? Mauzunu, mizani yake, inshau shaba, imeotesha kwa wingi sana majani. Yashau shibu, inaotesha kwa wingi sana majani. Iishishaban, kuotesha majani kwa wingi kabisa. Unaona mambo jinsi yalivyo. Wa alamatuhu an yakuna madhihi ala sittati ahrufin, na alama yake ni pale ambapo kinapokuwa kitendo cha muda uliopita kinakuwa na harufi ngapi? Sita. Sawa, maanake tazama, i moja, fu mbili, a tatu, u nne, a tano, la sita. Kwa hiyo kuwa na harufi ngapi? Sita katika kitendo chake cha madhi. Kwa nini zimekuwa harfu sita? Biziadati lhamza, kwa kuzidi hamza hii hapa i. Tena imezidi wapi? Fi awalihi, mwanzoni mwake. Na nini tena? Wa harfin akhara, na harfi nyingine, min jinsi aini fiilihi, kwa jinsia ya aini ya kitendo chake. Aini lkalima ni aini, sawa, katika ifaa, yani ifaa ni aini, alafu tena aini nyingine, manake harfu ya jinsia ya aini ya kitendo chake, sawa. Walwawi baina alaini wallami, lakini na ikazidishwa wau baina ya aini lkalima pamoja na nini? Na lamul kalima, sawa. Wa binauhu limubalaghati lazimi, na jengeo lake la mubalagha, kwenda mno, kwenda sana, sawa.
Lazim. Liannahu yuqalu, kwa sababu husemwa hivi, ashaba al-ardu, imeotesha mazao nini? Ardhi. Tunakwenda sawa hapa, ikiwa kama fil jumlati, kwa ujumla tu kwamba ashaba al-ardu imeotesha mazao nini, lakini ikiwa kama imeotesha mazao kwa wingi ndio tunasema wayuqalu, na husemwa hivi, ishaushaba al-ardu idha kathura nabatun fi wajhi al-ardi, pale ambapo mimea inapokuwa mingi sana katika ardhi. Jamani, kuna hadithi ya Mtume Muhammad anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kathu lihya. Sasa hapa watu wanatafsiri, wanasema alikuwa na ndevu nyingi. Sio kweli. Kathu lihya manake umbo lake lilikuwa ni umbo la mtu mwenye ndevu. Sasa ati alikuwa na ndevu nyingi, kwa hiyo kunyoa ni haramu? Hakuna hiyo kitu. Ni watu hawajui Kiarabu na wanafasiri vya hovyo hovyo, kwa sababu kama angekuwa hanyoi ingebidi ndevu zake ziwe ndefu kwa kiasi gani? Manake maisha yote ya kunyoa, ingebidi kuna watu wanatembea, masahaba wameshika ndevu za Mtume hivi wanatembea nazo, lakini kama hazikuwa hivyo, manake alikuwa anafanyaje? Alikuwa ananyoa. Sasa kuna watu wanaambia kunyoa haram kabisa, ukinyoa motoni, motoni kabisa moja kwa moja. Mambo uongo uongo, lugha ya Kiarabu maskini, matatizo. Ukitaka kuwafundisha hawataki, wanajifanya wao ndio wanajua, basi inabidi wabakie tu na warehemu tu. Alafu wanawatuhumu wanaojua ndio hawajui, alafu wao wasiojua ndio wanatuhumu kwamba wanajua. Tatizo kubwa. Shekhe, ukisikia kathu lihya haina maana kwamba alikuwa na madevu mengi sana. Kathu lihya, umbo lake lilikuwa ni umbo la nini? La ndevu nyingi. Kwa mfano, kuna mtu mwingine umbo lake sio la ndevu nyingi, na kuna mtu mwingine ana umbo la kuwa na ndevu nyingi. Basi ndio maneno yalikuwa hivyo. Lakini lugha ya Kiarabu shekhe, na hasa katika lugha za kisarfa shekhe, kama ikikupita lugha ya kisarfa unaweza ukaleta mauzauza mpaka watu wakashangaa. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo jengeo hili inakuwa limubalaghati lazimi, kwa ajili ya mubalagha, liannahu yuqal, kwa sababu sema ashaba al-ardu, imeotesha mazao nini? Ardhi, fil jumla, kwa ujumla tu semwa hivyo. Wayuqalu, na usemwa hivi, ishaushaba al-ardu, imeotesha sana ardhi mazao, idha kathura nabatun fi wajhi al-ardi, pindi ambapo mimea inapokuwa mingi sana juu ya ardhi, ndio tunasema ishaushaba, yashaushibu, ishishaban. Mizani yake ifau ala, yafau ilu, ifialan. Tunaona sawa? Haya, sasa hii tasrifu yake ni tamu sana, lakini kadhalika hii tasrifu yake nitachokifanya nitaiandika kwa sababu ina mapito kidogo. Ifau ala, aslu lkalima fa'ala, hadha fi'lu thulathi almujarradi, sawa. Fazida fihi alainu min jinsi aini fi'lihi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara fa'ala fa'ala. Thumma zida fihi alwawu baina aini alkalimati wallami lkalima, yani thumma zida fi alainu baina aini lkalimati wallami lkalima fasara fa'au au fa'awala. Thumma uskinat alwawu lilmubalagha, sawa, litamami binai lwazni fasara fa'au ala. Thumma zida fi awali alhamzatu lilwasli ba'da an hudhifat harakatu fa'i lkalimati litamami binai lwazni fasara if'au ala yaf'au ilu if'ialan. Mawzunuhu i'shawshaba ya'shawshibu i'shishaban. Wa alamatuhu an yakuna madhihi ala sittati ahrufin biziyadati alhamzati fi awwalihi wa harfin akhara min jinsi aini fi'lihi walwawi baina alaini wallami wa binauhu limubalaghati lazim liannahu yuqalu ashaba al-ardu fi ljumla.
Wayuqalu i'shaushaba al-ardu idha kathura nabatun fi wajhi al-ardi. Tunakwenda sawa? Basi haya ndio mambo jinsi yalivyo, kwa tutakuja kuiandika sasa tasrifu yake katika darsa letu lijalo. Tunakwenda sawa? Inshallah. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaikum na habari ndugu yangu ambaye anatufuatilia wakati na muda kama huu. Mimi nikualike kwamba najua kuna mtu anaweza kujiuliza hii nimeshika ni nini? Hii inaitwa ni Ramadi. Inaitwa Arramadi, ni dawa madhubuti sana ambayo inajishughulisha na masala mazima ya kuondosha maradhi ya aina zote ya macho. Na kusudia hapa ni maradhi ya presha ya macho, maradhi ya glaucoma, maradhi ya trachoma, maradhi ya mtoto wa jicho, jicho kavu, lakini pia na mtu ambaye anapata miwasho, lakini pia anapata maumivu katika macho yake. Lakini pia hii Arramadi ndiyo mkombozi ambaye anaweza kurejesha nuru ya uoni wa jicho lako ukaweza kuona. Kuna watu ambao wao hawawezi kuona mbali, lakini karibu wanaweza kuona. Mkombozi wako kufanya uwezo ili uweze kuona mbali ni huyu hapa Arramadi. Lakini pia kuna watu ambao wao wanaona mbali, karibu hawaoni, basi mkombozi wako ni huyu Arramadi ambaye bila shaka ni mkombozi madhubuti sana kwa mtu ambaye amekwisha athiriwa na maradhi ya presha ya macho, maradhi ya glaucoma, maradhi ya trachoma, maradhi ya mtoto wa jicho, maradhi ya jicho kavu au maradhi ya jicho kushambuliwa na bakteria wa aina mbali mbali. Amekujia huyu Arramadi, ndiyo mkombozi wa macho yako. Macho ni moja katika bidhaa ghali sana ulimwenguni ambao huenda haiwezi kununuliwa kwa pesa, lakini kitu pekee ambacho kinaweza kuifanya macho yako yakawa imara, yakarudisha uono wako, yakawa na nguvu na nishati bora kabisa ya kuona kile kinachoonekana vizuri ni huyu hapa bwana, anaitwa Arramadi. Huyu utampata kwa ukamilifu wake ili aweze kumaliza changamoto ya maradhi ya macho yako. Huyu dawa hii inakuwa ni chupa takribani 12 ambayo inakuwa ni dozi iliyotumika kwa muda wa mwezi mzima, ambapo bila shaka ukiwa umeipata hii utajihakikishia kwa 100% za kumaliza maradhi ya macho ambayo huenda yamekuwa changamoto sana kwa muda mrefu, huenda yamekuwa ni kikwazo kikubwa sana katika maisha yako, huenda yamekuwa macho ni changamoto imefanya haufikii kufanya shughuli zako katika hali na ufanisi wa hali ya juu. Sasa mkombozi wako ni huyu Arramadi, anapatikana hapa Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini, kila siku ifikapo saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Unaweza kufika hapa ofisini kwetu, utapata huduma ya ukamilifu kabisa ya macho ambayo bila shaka baada ya kupata huduma yetu hii utatushukuru kwa kusema nilichelewea wapi. Arramadi ndiyo mkombozi, Arramadi ndiyo mpango mzima kurejesha uwezo wa uono wa jicho lako, uwezo wa kuona kwa macho yako, uwezo wa kufanya macho yako yaweze kuona kwa ufasaha wa hali ya juu. Mimi ni miongoni mwa watu ambao niliipata hii Arramadi nikatumia, na sasa naendelea kufurahia macho yangu kuona vizuri. Miwani nimeweka pembeni na sasa niko safi kabisa. Na wewe ambaye huenda unasumbuka na macho lakini ulipopata suluhisho lako kapima ni miwani, basi miwani sasa, basi tumia Arramadi ili kurejesha uono na utendaji wa macho yako katika hali iliyokuwa nzuri. Trachoma, glaucoma, presha ya macho, mtoto wa jicho, jicho kavu, mimi nikwambie tu mkombozi amekufikia kumaliza tatizo la macho yako. Ni nani? Ni huyu hapa bwana Arramadi, ndiyo mkombozi pekee ambaye anaweza kuimarisha afya ya macho yako na macho yakarudi kuona katika hali na ufasaha wa juu mno. Cha kufanya, wasiliana nasi kupitia namba unazoziona hapo, tupigie kwa simu tukusikilize, utueleze vizuri taratibu za hali Hali na hatua macho yako namna yalivyo, utashauriwa, utapewa mwongozo uliokuwa bora ili uweze kupata matibabu yaliyo madhubuti kutokana na ukubwa wa tatizo ambalo uko nalo. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kheri nyingi zitapatikana. Ni huyu hapa Arramadi, ndiyo mkombozi wako kwa ajili ya afya ya macho yako, kwa ajili ya nuru ya macho yako, kwa ajili ya kuona kwa macho yako. Asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Lifuatalo ni tangazo.
Hazo ya li zi sa
Haya haya, jicho ni maadili ghali, hakika huwezi kuyanunua kwa pesa. Si unajua tunda lisilo na faida, lile lisiloiva na mwangaza wa taa hauna faida kwa aliyelala.
da da
Najua unapata tabu kunielewa, ila tambua kwenye mwangaza ndipo kivuli huonekana, na maanisha jicho linaloona ni maadili ghali na yenye thamani kubwa.
wa kana jicho na li wa
Sasa lilinde, lihifadhi na ulinusuru jicho lako.
lako sa pa
Haya sasa, hii hapa dawa bora iitwayo Arama kwa usalama na afya ya jicho lako.
madi
Ewe unaosumbuliwa na macho, ikiwemo kupoteza nuru ya macho, presha ya macho, macho kuchoma choma, mtoto wa jicho, kuona giza, maruerue, kuona ukungu, jicho kuunguza sana, kutoa machozi, kutoa tongotongo na kadhalika.
cho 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 we zi go
Arramadi ndiyo bingwa mpambanaji katika kurudisha afya ya jicho lako. Hakikisha unatumia dawa hii haraka kwa dozi kamili ili kupata matokeo bora zaidi.
ra
Kumbuka, Arramadi ni matokeo ya utafiti kutoka kwa daktari bingwa Sheikh Yusuf Mshindo Diwani Al-Ghazali. Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34. Nyote munakaribishwa kupata huduma bora. Wabillahi tawfiq.